Gereza la Kamiti Maximum wamefuzu na kupata shahada za sheria kutoka Chuo Kikuu cha London kupitia mpango wa shirika la Justice Defenders. Akizungumza wakati wa hafla hii, mwanzilishi wa mpango huu Alexander McLean alieleza kuwa mafanikio hayo yanaonyesha nguvu ya elimu katika kubadilisha maisha na kuwawezesha watu walio ndani ya mfumo wa magereza. Katibu wa idara ya magereza Salome Biko aidha aliyehudhuria hafla hii amepongeza Justice Defenders kwa juhudi zao, akisema kuwa taifa la Kenya ni kiongozi wa mpango huu na aliahidi kusaidia kuusambaza kwa nchi nyingine 56 za Jumuiya ya Madola barani Afrika.
We're a community of overcomers. We overcame it when the money ran out. We overcame it when we had challenges getting into prisons. We overcame it when we pulled against each other, not knowing how to be one as a community of people in prison and free, a community of black and white, a community of lawyers and not. We have to keep overcoming, Justice Defenders. To you, our graduates, to those who've gone to the bar, go out as servant lawyers. Serve those who have no one else to tell their side of the story. They've been waiting for you. Serve those that others have rejected, those that others don't want to go near, those that others have condemned. They've been waiting for you. We're proud of your achievements.
And I believe working together, tukitia bidii sisi pamoja, we reject pettiness, we reject small-mindedness, and we come together like Alexander McLean. You know, he could have done this in Britain, but no, he chose to do it here in Kenya. That is great vision. That is great privilege. And we are the beneficiaries of that great privilege.
These are people who have trained his lawyers through the partnership with the University of London. These are people who have trained his paralegals. I am indeed happy today to celebrate the men who have defied all odds to come out and prove to the entire world that something good can come out of prisons.
Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya wawakilishi wadi